Jina naitwa Abel Joedi, ukipenda unaniita Matata. Ninatokea kijiji cha Bulyaheke B. Pale Bulyaheke B zimekuja milioni 40 ya kujenga madarasa mawili. Maelekezo ya serikali, kila kitu kinunuliwe kwa mzabuni. Sikiliza, kwa mzabuni. Kwa mfano, nati ile ya kufungia dawati mbugani tunanunua 200, kwa mzabuni 1000. Tutafika jamaa? Hata mzee Magufuli atatoka, Tanzania iko hapo hapo. Kila kitu kwa hapa mbugani ni chini, kwa mzabuni ni juu. Kwa nini? Ushauri wangu ambao nataka kukutuma ukaishauri serikali, wanapoleta hela sitununue hapa kwa bei rahisi.
Kwa jina naitwa Mwanazaidi, mkaaji wa Ikabagumba. Kero yangu inahusu kama vitatu vya polisi ambayo ni huduma kuu ya jamii. Tulikuwa tunaomba wana kata ya Bulyaheke tusogezewe huduma ya kiserikali, tuwe na kituo cha polisi karibu.
Jina naitwa Esther Lucas kutokea Bulyaheke B. Bunge na kuomba, kuna kipindi kilikuja kimbunga, yaani nyumba zote ziliezuliwa na waandishi wa habari walifika katika hizo kaya. Kwa hiyo hatujaona kinachoendelea. Kwa hiyo mbunge, na kuomba tetea wanyonge wako kama sisi tulioezuliwa nyumba.
Mheshimiwa Mbunge, kwa jina naitwa Ramadhani Shabani Yahaya. Mbunge, mimi sina swali, bali ni kutoa shukrani za dhati ulizotusaidia wakati tuko Ngudu kimichezo. Ni kwamba tulikuwa tumekwenda kimichezo Ngudu, palikuwa na timu mbili ambazo ziliwakilisha wilaya ya Buchosa. Ilikuwepo timu ya Nyanza, ilikuwepo na Super Junior. Nazungumzia Nyanza. Hususan kwa timu kama Nyanza ambayo inanihusu mimi, tumekwenda kule tukawa tumekwama kwa mazingira ya kimichezo. Ni kweli wakati wa kurudi tulikuwa tumeishiwa fedha, tukakuomba ukaweza kutuelewa, na mimi ndio niliomba wakati tukiwa shuleni Bulyaheke kwamba tuna timu tunaomba tusaidie. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi nasema kwamba nashukuru sana kwa msaada uliotusaidia, na vile vile juhudi yako ndio ilipelekea leo hii Buchosa kupata mchezaji bora mkoa mzima. Tunaye Christopher Magoti. Ni shukrani yako wewe Mheshimiwa Mbunge. Asante.
Mbunge, kwa jina naitwa Hussein Madunda, ni CEO wa Super Junior FC, moja kati ya timu ambayo ilishiriki ligi daraja ya tatu ngazi ya mkoa kule Ngudu. Tumekuja hapa kushukuru na naomba wananchi wanisikilize kwa makini na tuelewe hicho kitu. Siku zote Mheshimiwa Mbunge akiwa anafanya kazi huwa kuna kazi zinaonekana na wananchi wanazipongeza, hususani barabara, vituo vya afya na shughuli zingine. Lakini huwa kuna kazi mheshimiwa huwa anafanya ni ngumu sana kuziona mpaka ajitokeze mtu kusema. Sisi binafsi tunapenda kutoa shukrani hizi kwa msaada mkubwa uliotokea kule Ngudu, maana timu zilikwama, tulijaribu kuhangaika kwa hali na mali tulishindwa, tukasema tuna mkombozi wetu jimbo la Buchosa, tumtafute, tumpigie simu aweze kutukomboa, na kweli alitumia pesa. Tunashukuru sana kwa msaada wako mheshimiwa.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.